Ilikuwa offside, ilikuwa si offside?
Hamna bao pale, hamna bao halali kabisa pale.
Ah, mzozo mrefu sana
Lile ni goli halali kabisa.
Ah, wapi, ah, wapi, ah, wapi.
kabisa.
Kwa hiyo kama unatumia hisia kufanya maamuzi, ile ni offside, sio goli. Kama unatumia yani kama unatumia sheria na kanuni za soka vizuri, lile ni goli halali, halina chenga chochote.
Kwa maana hiyo Simba hawajaonewa, ilikuwa ni haki yao.
Simba inabidi wajue kabisa kwamba wa level squad ya Yanga, yani wasiishie tu kulalamika, wasajili wachezaji ambao wanaweza kubato na Yanga, sio waishie kila siku kulaumu marefali.
Unajua issue
Alikuja refari kutoka nje, Simba wamefungwa, wamekuja kina Kayoko akalaumiwa mara kibao.
Sana.
Sasa tutalaumu marefali, tutamaliza, tutalaumu kina Mangungu na wenyewe watazeeka, wataondoka kwenye, lazima wakubali kurudi kwenye picha ya kujenga timu ambayo italeta ushindani mbele ya Yanga. Hizi zingine zote ni stories za kujificha tu.
Striker hodari, nikwambie kitu.
Naam. Naam.
Ngoso Msigwa anaeleza kwamba kinachozungumzwa ni hisia kwenye masuala ambayo yanahusiana na sheria. Hakuna mtu anayezuiliwa kuielezea sheria jinsi ambavyo anavyoelewa ama jinsi ambavyo ameitafsiri, na katika kuizungumza lazima anapoizungumza mtu amuelewe. Katika mazungumzo namna hiyo, emotions hamwezi mkazi control hata siku moja, kulingana na mazingira ya mchezo jinsi ulivyo, kulingana na historia ya Kariakoo Derby, huwezi uka control emotions pale ambapo unapoona kitu ambacho nakielezea ni kigumu kueleweka.
Okay.
Na ambacho nakieleza hapa ni kitu kimoja. Waamuzi wa Tanzania hakuna ambaye anawachukia. Tumeelewa vizuri? Pengine mazingira ya michezo ambayo wanaichezesha haiwapi wao favor ya kukubalika zaidi. Tunakielewa hicho kitu, lakini pia tunatambua kwenye masuala ya sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, lolote ambayo itaamuliwa na mwamuzi ambaye ni binadamu lazima litaanzisha mjadala, na mchezo wa mpira wa miguu bila mijadala hauwezi kuwa hai hata siku moja.
Okay, sawa. Kutokana na hii vuta ni kuvute, nafikiri ili kuweza kuondoa utata kwenye dabi nyingine next inshallah, panapo majaliwa na uhai, aidha mambo mawili, refari kutoka nje abalance mchezo au VAR.
VAR haitawezekana kwa sababu kanuni zetu inabidi zitumike kwa vilabu vyote, sio kwa Simba na Yanga peke yake. Lakini pia kwa mwamuzi kutoka nje hii
Yani tunaangalia dabi kwa sababu ni mchezo ambao yani unakuaga na pressure, unagusa hisia za watu wengi zaidi.
sasa lazima tukubali kwamba football ni kubwa kuliko dabi. Tutakapotengeneza mazingira kwamba dabi ni kubwa kuliko football, tutaenda kutengeneza mazingira kwamba Simba na Yanga ikifanikiwa tunahisi taifa limefanikiwa, kumbe taifa bado halijafanikiwa.
Alijafanikiwa.
Na ndio maana mpaka sasa hivi tunavyozungumza Simba na Yanga zinafanya vizuri kimataifa, lakini je, tumezalisha wachezaji wangapi wa sisi kutufikisha mbali? Simba na Yanga wana academies, lakini wao wataenda watachukua mchezaji yoyote, watamweka, watamtumia, watapata umaarufu wao, lakini taifa linabaki wapi? So hatuwezi sisi tukatengeneza mazingira ya kuona mechi moja inastahili kuwa na VAR afu mechi zingine sio na VAR, kwa sababu Simba na Yanga wakicheza dhidi ya hizi timu ndogo, wao wanapata maamuzi mengi mazuri na ya kuwabeba wao kuliko hizi timu ndogo dhidi yao. Kwa hiyo
Hivi nakumbuka ilikuwa ni Zamalek, ni timu gani ile dabi? Nao pia waligomaga wakasema kwamba anataka mwamuzi.
yes, Misri. Maana yangu ni kwamba sisi wa Afrika tumeinvest kwenye matokeo kuliko process.
Ni Misri, yes.
Yaani sisi tunapenda matokeo mazuri kuliko kufuata process zile za mpira. Hata Ulaya waamuzi wanafanya makosa, sio kwamba hawafanyi makosa, wanafanya makosa vizuri tu.
Mwamuzi ni binadamu.
Exactly. Tena wanafanya makosa wakiwa na VAR, kwa sababu kati ya vitu ambavyo vinatengeneza sintofahamu kubwa ni tafsiri ya sheria. Kila mtu anatafsiri sheria kwa namna ya uelewa wake.
Na kuna mtu mwingine hajui sheria ila anajifanya anajua sheria.
Na yes, na ndio maana naam, na ndio maana kunaweza kuwa kuna tukio, hata hili tukio la Simba na Yanga la goli, kuna mtu anatafsiri anaona kwamba lile ni goli halali, na kuna mwingine anatafsiri kwamba lile sio goli halali, kwa sababu tafsiri ya sheria pia lazima itofautiane kulingana na namna mtu alivyoelewa na kung'amua zile sheria na kanuni.
Halali.
Kwa hiyo binafsi, kwa namna ambavyo mimi nilikuwa nimetazama lile tukio, binafsi mimi nakiri kwamba lile ni goli halali.
Okay.
Kama Simba wanahisi wameonewa, kwa mtazamo wangu naona hawajaonewa, ila watengeneze kikosi cha kuzidi standard ambayo Yanga ameitengeneza.
Kuna mtu aliuliza akasema, na kwa nini waonewe mara 6 mfululizo?
Na ndio hapo tunapokuja kwenye tatizo kubwa kwamba Simba muda wote ambapo amekuwa akipata matokeo mabaya dhidi ya Yanga, amekuwa anatafuta mbuzi wa kafara, sio kujirekebisha. Lakini
Nimeona juzi Mangungu kapumzishwa kidogo. Sawa.
Naomba jamani, ndugu zangu, msilifiche hili jambo kwenye matokeo ya Simba Sports Club. Yaani msilikandamize hii issue ya uamuzi uliofanyika pale kwenye maisha ya Simba Sports Club. Mtakuwa mnawakosea mno wa Tanzania kwa kiasi kikubwa. Mimi nawaomba tu,
Hatuwakosei.
nawaomba tu msilifiche hili swala katika matokeo ya Simba, kwa sababu Simba wenyewe wanajua ambacho wanakifanya uwanjani, na kieleza hichi kitu kila siku, wanajua wanachokifanya uwanjani.
Sawa, Kevi ndio mfungwe mara 6 mfululizo.
Yeah. Hiyo mbona ipo? Kwani Manchester United mara mwisho kapata ushindi mfululizo dhidi ya Man City ni lini?
Basi kama ipo tuseme kwamba okay, sawa, to conclude.
labda nimwambie tu, asitoe mfano Man City.
Kuna dabi, kuna
Man City na Man United mpaka sasa hivi kwenye mechi 6 za mwisho, kwa pamoja na mechi ya juzi na hesabu ambayo tumefungwa, Man United kashinda mechi 2, City kashinda mechi 3, sare 1.
Ngoso, swala la dabi. Ngoja nikupe mfano mwingine.
Kwa hiyo hatuwezi kufananisha hivi vitu, haviwezi kufanana.
Merseyside derby kati ya Liverpool na Everton. Mara ya mwisho Everton ikamfunga Liverpool ni miaka zaidi ya 30 20 iliyopita, lakini bado Everton wanaendelea kulinda heshima yao kama klabu, wanaendelea kujiboresha kila siku.
Level investment kati ya sawa, lakini kiwango cha uwekezaji wa Everton pamoja na Liverpool ni tofauti.
Sasa hivi wana uwanja mpya. Dabi ile matokeo ya kutoshinda dhidi ya Liverpool haiwazuii wao kusogea mbele. Kwa hiyo Simba kufungwa mara sita na Yanga sio kwamba ni kitu cha ajabu. Sio, unaelewa vizuri? Kwa sababu hiyo inabaki tu kuwa ni faida kwa wanaotunza records. Yaani kwao watakuwa wanafurahi kwamba records zinazidi kuongezeka kuhusu dabi.
Na kwa nini mfungwe mara nyingi?
Ni mpira wa miguu, striker hodari, ni mpira wa miguu kwa sababu kuna nyakati, ngoja nikupe mfano mzuri.
Sawa, ni mpira wa miguu. Sasa yani kwa nini
Wewe unajiita striker hodari.
Naam.
Mmoja kati ya mastriker hodari duniani Cristiano Ronaldo.
Ndio.
Lakini unafahamu kama Ronaldo ni mtu ambaye anakosa mabao mengi ya wazi. Unafahamu hicho kitu? Katika mabao zaidi ya mia ngapi, 800 aliyofunga.
Nafahamu hata Haaland anaongoza kwenye wachezaji ambao
Yes, unafahamu kwamba wanakosa mabao mengi ya wazi. Ndio maisha mpira wa miguu jinsi yalivyo. Kwa hiyo hata kama tunasema kwamba
striker hodari. Tukirudi tutapata kamda tutazungumzia, lakini mimi nataka nitamwambia Kevin kwa nini Simba inafungwa mara 6 mfululizo.
Okay, sawa. Nafikiri tukirudi hapo atakuja kukujuza, akuambie.
Mnahama taratibu kwenye issue ya msingi.
Hatuhami, bado tuko hapo hapo.